Engagement party ya Harmonize na Kajala imezua mambo mengi sana, ikiwemo mpaka kusababisha baadhi ya watu kuanza kutengeneza bifu ambazo hazina maana kupitia ile siku ya kuvalisha na pete. Mtu ambaye walikuwa wakimuhusisha sana na issue hiyo alikuwa ni Dr.KUMBUKA, kwamba yeye ndiye aliyetakiwa kuwa MC, lakini Harmonize akawa amempiga chini, akaamua kumchukua MC Garabi kwamba yeye ndiye angekuwa alitakiwa ashikilie ile sherehe, lakini haikuwa hivyo. Basi watu wakaanza kuconnect dots kwamba tayari Dr.KUMBUKA ni moja kati ya watu ambao bado ana utofauti na Harmonize, bado ana beef na Harmonize, na hakupenda Dr.KUMBUKA ashikilie issue yake kwa sababu angeharibu. Sasa maneno yamekuwa mengi sana, wakati mwanzoni kabisa mtu wa kwanza kuposti video ikimuonyesha akiwa ameshikilia kadi hizo za mwaliko katika ile ambayo Harmonize aliiita ni late lunch, alikuwa ni Dr.KUMBUKA ambaye ndiye alishare na sisi na kutuweka wazi kabisa kwamba kuna kuwa na jambo, na alizungumza mambo mengi sana ambayo of course yalienda mbali. Hata nikisema nikukumbushe hapa, alizungumza kabisa kwamba Kajala una balaa Harmonize una laana wewe, maana watu wengi walikuwa hawaamini kama jambo hili lingeweza kutokea. Sasa Dr.KUMBUKA amekuja kufunguka kwamba waache kumuonea Harmonize, lakini pia wasiwaweke sehemu moja muda mwingi, kwa sababu wao ni watu wawili tofauti na yeye sio mtu wa kutumika kama watu wanavyofikiria. Yeye anasema hakuzungumza na Harmonize kuhusiana na UMC kwa sababu yeye sio mtu wa bure na wala hajawahi kufanya kitu kwa bure, kwa sababu yeye hatumiki. Japo hii ikaja kutafsiriwa tofauti tena kwamba huenda bado kuna jambo ambalo lipo moyoni mwake kuhusiana na Harmonize. Ila kitu ambacho alisema anataka aweke wazi kabisa, anasema acheni kumuonea Harmonize kwamba labda hakunialika mimi kwa sababu ananichukia au hakunipa UMC kwa sababu ananichukia. Hapana. Hiyo ni jambo lingine la tofauti kabisa. Lakini kingine ambacho watu wengi wakaja connect dots ni pale alipomzungumzia Kajala kwa utofauti kabisa. Imekuwaje na nini kimetokea? Nimekusogezea hapa Dr.KUMBUKA akizungumza. Nadhani na wewe utachanganua kwa namna unavyojua kuhusiana na jambo lilivyokuwa juu ya Kajala pamoja na Harmonize, lakini na Dr.KUMBUKA. Huyu ni mtangazaji lakini pia ni MC, ni mtangazaji wa kituo cha TVE lakini pamoja na EFM, lakini vile vile ni MC wa mashughuli mbalimbali ambaye alishaweka hata bei zake na amekuwa akifanya shughuli nyingi sana hapa mjini za UMC mpaka Vichen Party. Kutokana na maneno yake, ni mtu ambaye akiamua kukuchamba anakuchamba kisawasawa. Sasa alimtetea Harmonize lakini akamshushia jiwe Kajala. Nini kimetokea? Je, kuna nini? Ukweli wote huu hapa Dr.KUMBUKA yeye mwenyewe anafunguka mara baada ya kuulizwa juu ya Harmonize pamoja na Kajala. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Dr.KUMBUKA huyu hapa.
Uliambiwa kwamba wewe ndo ni MC, lakini baadaye akaja Garabii.
Kuongea na Harmonize, acheni unafiki. Kwanza hela kunipa mimi ana kiufupi. Sawa. Hela kunipa mimi ana. Umesikia? Alafu mimi situmiwi. Mimi situmiwi kama pedi. Situmiwi. Mimi nimenyoka hivi. Ukipata watu watatu kwenye familia yenu kama mimi, mtaishi maisha raha sana. Mimi naaminiki kile ninachokifanya. Namshukuru Muumba. Amenipa akili na nguvu na maarifa ya kuweza kujituma.
Ulitumia vizuri jina lako kuweza kumpambania kijana bwana Makonde bwana. Kuweza kumrejesha bibie pale bwana mjengoni. Basi mkubwa pale Kajala.
Unatumia sabuni au utumii sabuni? Usinitajie majina mimi hata kwenye chati ya kuzaliwa huyakuti.
Yes, hii ni kauli ambayo imekuja kuleta utata sana kwamba ni kweli alikubali kusimama upande wa Harmonize na issue zingine kama hizo, lakini kitu ambacho ikaja kuleta maswali zaidi ni kwamba je, walitofautiana wapi na Kajala? Kwa sababu alivyotajiwa jina la Kajala anasema usinitajie majina ambayo hata kwenye usajili halipo. Yes, kwa maana kwamba Kajala ni jina la ajabu kabisa, ila kitu ambacho alikisisitiza ni kwamba tuache unafiki. Yeye hakuzungumza na Harmonize, uache kumnafikia Harmonize, yeye hakuzungumza naye kuhusiana na UMC, lakini pia akasema Harmonize hana hela ya kumlipa yeye kutokana na bei zake ambazo yeye anazifanya katika hizo events. Tunasema hana hela ya kumlipa yeye kwa sababu yeye huwa hatumiwi kabisa. Sasa hiki inakuja kuleta maswali kwamba je, MC Garabii ina maana alifanya hicho kitu for free? Alifanya kitu bila kulipwa pesa?
Au Harmonize si mtu wa kulipa pesa? Maana ukiangalia kwa namna kauli ilivyokaa kidogo inaleta ukakasi kwamba huenda mwamba Harmonize labda si mtu wa kulipa pesa kama yalivyozungumza kwamba mimi situmiwi, na ukiwa na mtu kwenye familia yenu kama mimi basi unaweza kufikia hatua kubwa zaidi kwa sababu siendeshwi wala situmiwi kama pedi. Je, Harmonize alitaka kumuendesha na staff kama hizo. Sasa kuna kuwa na mkanganyiko kidogo kwa sababu kauli yake ya kwanza anasema acheni unafiki, sikuzungumza na Harmonize, msimuonee Harmonize katika hilo, sikuzungumza naye kabisa kuhusiana na wedding yake. Lakini kikubwa ni kwamba tunatarajia ndoa siku yoyote ile kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na huenda Dr. Kumbuka akaonekana pia kama ni MC wa ndoa hiyo. So anaweza kawa anazungumza maneno mengi sana, lakini baadaye akarudi pale pale, na ndio maana mwanzoni anatangulia kwa kulinda bondi yao kati yake yeye pamoja na Harmonize. Of course hata kipindi kile cha magari, na Dr. Kumbuka ni moja kati ya watu ambao pia walipambana kumrudisha Kajala kwa sababu alizungumza kabisa kwenye magari yale kwamba Kajala unasubiri nini, rudi uje uchukue magari na stuff kama hizo, kipindi ambacho Harmonize anaenda kufanya moja kati ya interview kubwa kabisa pale EFM. Moja kati ya watu waliompokea alikuwa ni Dr. Kumbuka na akining'inia kabisa kwenye gari. Lakini huyu pia amekuwa na bondi muda mrefu Dr. Kumbuka na Harmonize tangu kipindi kirefu, alikuwa ni mtu ambaye anampigania, yuko upande wake. Baadaye mambo yakageuka, inasemekana Mashalove akamshawishi Dr. Kumbuka kuingia upande wa WCB na staff kama hizo, lakini hakufanikiwa in such kwa sababu Dr. Kumbuka ni kweli aliacha kumzungumzia Harmonize na alikaa mbali na Harmonize, lakini hakuwa pia upande wa WCB sana. Na mwisho wa siku, mwishoni hapa kipindi Harmonize ana haha na anapambana kuomba msamaha, pia alirudi kwa Harmonize na kumsaidia kuomba msamaha. Dr. Kumbuka ni mtu fulani ambaye watu wengi wanamchukulia kama ni mcharuko, lakini ana roho fulani ya utu ndani yake, kwa sababu pia anaendesha charities mbalimbali katika mtaa ambao yeye anaishi, anatoa misaada kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu, vituo vya watoto yatima, lakini pia kutembelea wajane na wale watu wasiojiweza. So ni moja kati ya watu ambao wanafanya sana hizo charity na kurudisha kwa jamii, ni misaada mikubwa sana katika jamii husika. Kwa upande wa Harmonize, yeye mwenyewe alijipambanua wazi kabisa na ni moja kati ya watu ambao tuna haki ya kuwapongeza kwamba wanaishi katika zile ahadi zao, kwa sababu kipindi anaomba msamaha alichokuwa na kiahidi zaidi ni kwamba siku tu atakayosamehewa hana budi wala hatosubiri kumuoa huyo mtu ambaye atakuwa ameshamsamehe ambaye ni Kajala. Na kweli huku na huku kimya kimya watu wakashangaa tu kadi zinatoka, tayari jambo linaenda kutokea, tofauti na kipindi ambacho watu labda wangetangaza watu wajue, lakini alialika party tu ya watu 100 na akashiriki watu wake ambao yeye aliamini ni watu wake muhimu sana, kwa sababu ilikuwa ni party ya watu wachache mno, na mpaka umetokea kwenye ile party basi ufahamu ama ujue wazi kabisa kwamba wewe ni mtu muhimu kwa Harmonize. Ndio jambo lililofanyika, na kweli baada ya party mambo yakaendelea. Kitu ambacho wengi wamesisitiza ni kwamba tutarajie kuona ndoa siku yoyote hivi karibuni, tutarajie kuona ndoa siku yoyote katika siku za hivi usoni. Na kubwa zaidi ni kwamba watu wana shauku ya kutaka kujua hiyo ndoa itakuwa ni ya kiserikali, ya kanisani au msikitini. Lakini kikubwa ni kwamba Tanzania hakuna udini, watu wanaangalia ni mioyo imependana kiasi gani, mioyo iko pamoja kwa kiasi gani. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa jambo lolote ambalo nahisi ungependa kutia maoni yako, basi weka hapo kwenye comment, andika chochote nasi tutakuja kukipitia. Lakini kwa ushauri, maoni na mambo mengine tofauti tofauti kama hayo, pia unaweza ukatuandikia kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.